Aje, hii ni Our Celebrity ya Tono TV ukiwa nami Sarah Mike, na leo nimepata chance ya kumtembelea our big brother, our celebrity BUGALEE. Tutakuwa na mambo machache sana ya kuzungumza naye. Hey, ni aje?
Mzuka nakuaje?
Freshi. BUGALEE, leo tulikuwa tunataka tuangalie masuala ya historia yako fupi kidogo, na utueleze mambo machache kuhusiana na nyimbo zako, production na mambo kama hayo. Kwanza nilipenda kujua vipi kuhusiana na kazi yako ya production ukiwa kama producer na ukiwa kama artist. Je, haikuchanganyi katika kazi zako?
Hapana, sababu kila kitu nimekitengea muda wake na kila kitu nakifanya kwa muda wake. Kwa hiyo nafanya kila kitu kwa muda. Kuna muda nafanya kazi zangu, kuna muda nafanya kazi za watu wengine. Kwa hiyo nimebalance hivyo.
Hauoni kama unafanya upendeleo? Unajua unanyonga biti kali, then unaweza ukatoa biti ukawaza labda hii biti nimpe Jux aifanyie kazi au nimpe nani, then baadaye kwa kuwa mwenyewe ni msanii ukaionea wivu ile biti ukaifanyia wewe. Je, huwa hayo matamanio huwa hayakupati?
Hamna, siwezi kupata matamanio hayo kwa sababu niliyompa Jux na naweza kuimbia mimi ndo natengeneza hiyo. Kwa naweza nikatengeneza zaidi ya ile niliyompa Jux. Kwa hiyo matamanio yanakuwa kwa msanii, labda apende beat langu mimi, labda aone kwamba umeimbia ile na ni producer, nipe niimbie mimi labda. Lakini kusema kwamba natamani beat ya msanii ambayo nimetengeneza mwenyewe, hapana. Hapana. Kwa hiyo nafanya kazi hivyo. Kwa hiyo nikiona beat ya mtu nimetengeneza ni kali na inafika sehemu siwezi kuitaka. Hata msanii anaweza akapenda wimbo ambao nimefanya mimi akauchukua, kwa sababu naweza kutengeneza yani kazi nyingine tofauti. Yeah.
Oh, kuna interview moja alifanya BUGALEE akatuambia kwamba hamna producer ambaye anatumia gari la milioni 10. Sasa vipi, unaweza ukatueleza sasa hivi unaona uelekeo wowote wa producer yote kutumia gari la zaidi ya milioni 10? Maana ni miezi mitatu kasi kosei imepita.
Bado system ya muziki wa Tanzania bado sio milioni 10 ni hela ndogo. Tufanye 60. Hamna producer mwenye hivyo. Maendeleo hayo ni kwa watu ambao wamekuwa ma artist labda alafu wakawa wanafanya na production maybe. Lakini ukisema kwamba eti kuna producer sasa hivi anaweza kawa na miliki labda gari ya milioni 30, 40, 50, labda michongo mingine, ma legendary ambao wamefanya michongo mingine. Lakini kwenye production hii bado still the same thing. Maproducer wengi wameshakuwa Bennett na wasanii wanapenda kazi za bure. Wakubwa sasa wanapenda kazi za bure. Sasa wadogo itakuwaje? Kwa hiyo ndio iko hivyo system ya muziki wetu wa Tanzania. At least kumefanyika kitu cha kubadilisha kidogo, tupate challenge tofauti. Maproducer nao wana, sijai kusikia mtu anasema producer amejenga nyumba milioni 600, 700. Labda yeye anafanya muziki kama na vile vile anafanya muziki, hajapata ile ile kwenye production. So iko hivyo.
Aise, bado tuko na BUGALEE hapa, kuna maswali kadhaa tunaendelea kumuuliza kuhusiana na kazi zake pamoja na mambo yake. Pamoja usisahau kwamba sisi ni Tono TV. Kumbuka kusubscribe, comment and like. Najua ni idea ambayo yani ulikaa chini ukafikiria nini mpaka ukatunga Mtarajiwa. Maybe unataka kuoa hivi karibuni au ni vipi?
Mtarajiwa ni kitu ambacho ni sense tu ya kukaa katika mabishano na watu kwamba sasa hivi mfano atakayekuwa wewe sikuta na miaka 40 huko. Au 35 au 30 huko somewhere. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kawa na uko single au kawa na mpenzi wako, lakini mke atakayekuja kumuoa wewe yuko na mtu mwingine sasa hivi tunavyoongea. Sasa hivi mimi sijaoa, mke wangu atakuwa na mtu mwingine huko somewhere else. Kwa hiyo nimejaribu kutoa ile kwamba najua mke wangu mtarajiwa, najua uko sehemu safi, ukila raha na mchizi mwingine, yani sehemu nyingine. Lakini kipindi tutapokutana mimi na wewe kuna specifications hizi, yani nazitaka mimi kutoka kwako wewe, kama ndio hivyo ukisikiza kwenye wimbo zimetajwa pale zipo kwamba nataka hivi, sitaki kucha bandia, nywele bandia, yani vitu fulani nataka mtu uwe natural, na kuna tabia ambazo sizitaki za huyo mwanamke ambaye simjui, ambaye ni mtarajiwa, simfahamu sasa hivi yuko wapi. Yeah, idea ndio imekuja hivyo.
Oho, basi zile sifa ulizozitaja ni kwamba ndo sifa real za mke wako unazozitaka au umefanya kisanii?
Sio kisanii, mimi sipendi vitu vya bandia, makucha bandia, sijui kope bandia. Sasa hizi watu wanaongeza makalio bandia. Unaweza kukutana na mwanamke mzuri lakini akitoa wigi unakimbia. Akifuta poda unaweza ukalia. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo ni vitu vina make sense. Bora uonekane umesuka twende kilioni lakini una uzuri wa asili kuliko kuwa na makucha na makope mengi na marangi fake, hai make sense. Yeah.
Ni msanii gani hapa Bongo ambaye ukimuona wewe kama producer unawajua wasanii wakali Ambaye akija hata hapo studio kabisa unaona da, mwanangu biti lolote nitakalompa hawezi niangusha. Na wewe hata ukimsikia unasema huyu hata nikipandishwa naye stage moja, unakuwa una wasiwasi kupanda naye stage moja. Ni msanii gani?
Na wasanii wanatofautiana character. Kuna wasanii wengine wako faster sana kuandika kuliko kufanya. Mwingine yuko slowly anaandika taratibu, lakini performance ya stage ni kubwa. Kwa hiyo kila mtu ana kitu tofauti na mwenzie. Wasanii wote ni wazuri, ina depend na mood gani na muda gani huyo msanii umekutana naye. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti ni msanii fulani, msanii hapa. Wote wasanii nakutana nao ni wazuri, lakini wanatofautiana character. Yeah.
Tutarajie nini? Project ambazo labda umeziandaa zinakuja baada ya hii, tutarajie kipi?
Yeah. Ni videos, kuna video kadhaa hapo zitakuja. Kwa hiyo mimi natoa album yangu nadhani baada ya mfungo wa Ramadhani nitatoa album yangu ambayo tayari ina nyimbo 14. Nimefanya na watu tofauti tofauti, nyingine nimefanya mwenyewe. Kwa hiyo ni album sasa hivi. Watu wategemea album yangu nzuri ambayo haifanani na mtu yoyote, ina vibe tofauti za kuimba, za kurap, za nini. Yeah. Hicho ndio kikubwa ambacho watu wategemea. Album yangu inakuja muda si mrefu.
Hapa ndo nitakuwa sina la ziada tena, tutakutana kwenye interview zingine pamoja na washikaji wengine. Unaweza endelea comment, like and subscribe our TV channel Tono TV Online. Pia unaweza toa comments zako, ni yupi unataka afate katika interview inayokuja.